Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home mazee, na hii wiki tuko Denver. Hii wiki tuko Denver mtu wangu. Mi ni msafiri mtu wangu, nawambiaga natembeaga, natembeanga kupeana pang'ang'a juu ya umaskini. So tuko nini mukaga nini, ukitravel sana unakuaga na hotel preference. So preference yangu inakuaga Hilton Hotels. So hii ni Hampton Inn, one of the nini napendaga. Penda sana kukaa kwa Hampton Inn. Hampton Inn wako na free breakfast asubuhi. So penda ka of all the Hilton, mupenda Hampton Inn. So niko hapa hivi nikasema wacha niingie hapa hivi niwapigie swali. Nimesikia mtu ameniuliza. Juu mtu ameniuliza story ya majina. Na ndio kitu najua inakanganya watu sana. Juu unapata especially ukiwa Kenyan alafu kuja hapa America, majina zako mtu wangu, kama kuna kitu yao umesiwa ni majina. Unaona kama sasa mimi nilikuwa jina ya mother juu mother ndiye ameni bring up. So mimi nilikuwa na jina ya mother kama last name. So vile nilikuja hapa Mayolo, mimi walikuwa wananiita, walikuwa jina ya mother. Juu hiyo unaona sasa niko na jina yangu ya kwanza, kuna jina ile ya katikati yenye unapeangwa, alafu kuna hii family name. Ukikuja hapa US, hii jina ya mwisho ndio wanatumia, hii jina ya katikati ambayo ni jina yetu. Juu unaona sasa wewe unaitangwa. So tuseme wewe unaitwa John Kamau Mwangi. Kamau ndio jina yako. So unaitwa John Kamau. Mwangi ni baba yako. Fiti. So hivyo ndio tunatumiaga Kenya. Lakini sasa unaona ukiitwa John Kamau Mwangi, ukikuja hapa hivi watakuita Mr. Mwangi. Mr. Mwangi kwa sababu hapa US wanatumianga sana surname. Jina ya mwisho ndio hutumikaga. So mimi walikuwa wananiita hivyo. So kama wale wasee walilelewa na masingle mother, by the way, wakikuja hapa Mayolo watakuwa wanaitwa Mr. Wairimu, Mr. Atieno. Kama madhako ndio alikupatia jina, of which by the way wasee wengi wenye wako anga na mabuda, utakuwa unaitwa na jina yako ya mwisho, unaitwa na jina ya madhako. But kitu poa ni ukipata citizenship utachange jina yenye, of which mimi change jina nikatoa hiyo last name ya mother nikajiwekea jina yangu. Juu hii ndio jina yangu. Hiyo ndio jina watu wananiitanga. Watu nyumbani hawezi niita na jina ya, hawezi niita jina ya madhangu ama jina ya Buda. So hiyo ndio inakanganyikaga sana hapa hivi ukikuja Mayolo. Fiti. So surname ndio wanatumia sana. So ukiwa pale hivyo ushinde green card yako ukuja hapa, ujue utakuwa unatumia surname yako. Na lakini unaweza ichange ukifika hiyo time. Sawa. Lakini sasa ile swali nimekuwa nikiulizwa ni hapa kwa DV Lottery ni unapata nini, majina zinakanganya watu sana. Tunapata either wase wengine either wana change majina, ushaitumia jina ingine ukachange, kuna mavitu unapata mazee majina zina nini, umechanganya hata hujui, uko zile za umechanganyikiwa. So hiyo ndio kitu watu wanauliza mtu wangu, sasa kama nilimess up majina nitachujwa. Ile kitu naweza kuambia ni kama ukijaza application yako ya DV ile entry, kama ulikosea jina uko na opportunity ya kucorrect hiyo jina ukijaza DS260. DS260 ndio msema ukweli, ndio msema kweli, ndio nakwambia mtu wangu jijazie DS260. Kwa sababu kwa DS260 kama ushaitumia majina zingine ziko kwa certificate zako, uko na unajua saa ingine unapataga mazee, unaenda ukienda shule unatumia jina, wanaweka jina moja kwa certificate, ukienda huku nini form 4 yako, kuna watu mazee majina zina nini, either watu walimispell majina zako hawa nini yagi, kuna jina ulikuwa unatumianga, kuna nickname wase utumiaga, hiyo inachanganyaga watu sana. Lakini sasa hapa kwa DS260 hii ndio opportunity yako ya kujaza majina zote, ushaitumia. Ndio hapo anakuulizanga, okay, watakuuliza jaza surname, jaza jina yako ya kwanza, alafu ya katikati. Sawa, ushajaza hizo. Hizo ni jina mazee ziko kwa nini? Ziko kwa passport yako. Fiti. Hopefully ziko kwa passport yako, birth certificate yako. Lakini kama ushaitumia majina zingine, kuna ka section hapo kwa DS260 kana kuulizanga other names.
Ushaitumia. Kama we ni dem ulimarika, ulikuwa unatumia jina moja, ukamarika, ukachukua jina ya husband yako, hii ndio opportunity ya kuweka ile jina ulikuwa unatumianga kitambo. Unaiweka hapo, unaiweka hapo kwa list. Kama ushaijiita AKA, kuna watu wako na mapseudo, kuna watu wanajulikana na jina, majina za nini, yani majina za utani, lakini kuna mtu mazee uko na, kama mimi nilijiita The Kenyan American Home, eh? The Kenyan American Home, pengine kuna kitu sat, kuna mali iko hapo hivyo imejiandika The Kenyan American Home. So naeka kwa other names, kwa other names naweka The Kenyan American Home. Hapo ndio unajaza zile majina zote, ndio just in case kuna certificate ama documents zingine ziko na another different name, inakuwa captured hapo, sawa. Alafu the other thing ni kama ulimess jina, enda kwa lawyer, mwambie akuandikia affidavit ati hii ni jina yako, sawa, hii ni jina yako, kama nini, yeah, ambia lawyer kuandikia affidavit. Affidavit utaandikiwa nayo, sawa. Juu sasa hiyo ita mention huyu ni nini yako, hii ni jina yangu na nishaitumia hii jina. Saa ingine mutumianga hii jina na watu wengine wananiitanga hii jina. Kuandikia affidavit inasaidianga. Just in case uende pale ujaribu kupatiana story yako, wakaeni kama mtu wangu ana nini, hawakuamini, unaweza watolea affidavit uonyeshe hii ndio ya affidavit nimeenda nikasainiwa na lawyer, hii ni jina yangu, hii ni jina yangu. Hopefully nimejibu maswali mingi za majina. Juu hiyo inakuwaga story mingi sana. Najua hapa hivi between Kenya, naming system ya Kenya na naming system ya hapa US very different. So hapa hivi unapataga watu hujikanganya. So usi panic sana mazee. Usipanic kama uko na majina 55 kama nini, kama DV Lottery, ni sawa, ni sawa, ni sawa. As long as umeijaza kwa other names ushaitumia. Hopefully nimejaza nini yako mtu wangu. Kama kawa, endeleeni kuuliza maswali na mimi nitaendelea kuwajibu, nitaendelea kuwajibu. Otherwise ndio wako unaona vile mazee nimechapa hiyo video yote na hata hakuna mtu hapa hivi. Nika sitting area kako na njaro sana. Otherwise watu wangu, si nini mtu wangu, kama we ni mpya hapa, make sure umefollow. Make sure umesubscribe. Subscribe kwa channel yangu, niachie likes, niachie comments. My love mazee, mi nashukuru. Haya watu wangu, bakini salama, fiti.